Huwezi kufanikiwa kwenye maisha kama watu wanaokuzunguka, wanaokuwazia mabaya, wanaokuchukia, adui zako na watesi wako watakuwa huru kufanya shughuli zao kinyume chako, ufanikiwe. Kwa lazima ujifunze kuwakabili kwa namna hii. Huhitaji kumjua jina, huhitaji. Akishakuwa tu mtesi tayari, ukisema watesi yumo. Awe rafiki, lakini kumbe anakuwazia mabaya. Ukianza kusema kwa jina la Yesu, adui yangu yeyote anayeniwazia mabaya, ujikwae uanguke, inatokea. Yes, kuna watu unawaona kwenye maisha, rafiki zako, lakini wanapatwa na mabaya, unaumia, kumbe ni watesi na ni Bwana anawapiga.
Amen.
Nasema tena, kuna watu uko nao unashangaa tu anakufa ghafla, unaanza kulia, kumbe alikuwa mtesi. Daudi angesikia Ahithofeli amekufa, ah, jamani, kumbe ameshageuka kawa mtesi. Kuna mtu ulikuwa naye rafiki yako, baada ya muda akageuka akawa mtesi. Ndio maana una haja kumjua jina, ili tu kusema watesi wangu na wapiga, atapigwa na atajikwaa na ataanguka. Na waona watesi wako wanajikwaa, wanajikwaa, wanajikwaa na wanaanguka kwa jina la Yesu. Na waona adui zako wanaokuja kwako kwa njia moja wanasambaratika wakiwa wamepigwa kwa njia saba. Bwana ni ngome yetu na wokovu wetu, tumuogope nani? Tumuhofu nani? Watenda mabaya, watenda mabaya wanapokaribia, namna pekee ya kuwashinda ni kama Bwana ni ngome yako. Unapoanza kuomba. Israeli ya mwilini ni picha ya Israeli wa rohoni. Israeli wa mwilini, Mungu amefanya taifa la kuonekana liitwe taifa lake ili liwe picha ya taifa lake lisiloonekana. Israeli wa mwilini ni picha ya kanisa, Israeli wa rohoni. Israeli wa mwilini tangu ametoka Misri, ametoka akiwa mwanajeshi, ndipo majeshi yote ya Bwana yakatoka Misri. Bwana hana raia, Bwana ana majeshi. Tangu siku ya kwanza wametoka, njiani ilikuwa ni kupigana, ni kupigana, ni kupigana. Hata baada ya kuingia nchi yao waliendelea kupigana mpaka leo wanapigana. Kupata, ukipata ulichokipigania, nisikilize, ukipata ulichokipigania utahitaji kuendelea kukipigania ili uendelee kuwa nacho. Nisikilizeni ndugu zangu, kosa kubwa tunafanya watu wa Mungu, tunapigana tunapata, tunasahau nilikipata kwa kupigana. Ina maana kuna mtu nilimpiga ndio nikakipata. Sasa yeye akiona nimepata ataendelea kupigana ili akichukue tena. Ndio maana chochote umekipata kwa kupigana utahitaji kuendelea kupigana kuwa nacho. Ndoa ulioipata kwa kupigana utahitaji kuendelea kupigana kuwa nayo. Biashara ulioipata kwa kupigana itagharimu kuendelea kupigana kuendelea kuwa nayo. Israeli nchi walioipata mpaka leo wanapigana kuendelea kuwa nayo. Maana kila upande, nchi ya Israeli ni nchi pekee duniani imekaa katikati ya adui zake. Kila upande kuna adui. Ukiisoma ramani ya Israeli, kila upande ina adui. Ina maana Daudi aliwapiga hakuwamaliza. Yes, yes. Kwa lazima, ndio shida sisi watu wa Mungu. Twapigania vitu, twavipata, alafu tunapumzika. Kwa hiyo yule ambaye tulimnyang'anya anapokuja tena anakuta tumerelax, anachukua tena.
Hili ni kanisa la wanajeshi. Hatuamini kupewa, hatuamini kupata kwa kualilia, hatuamini. Kuna makanisa wako hivyo, wanapata kwa kulia, sio sisi. Waapa wote, hata aliyepata mchumba. Hapa unaweza kuchumbia ila ukanyang'anywa na waapa tena. Hapa ni wajeda. Wewe baki nimeshachumbia, nimeshachumbiwa, nimeshachumbiwa eh? Watu hapa unachumbia mchumba, hatua ya kutoka kumchumbia mpaka kumfanya kuwa mke wako. Kuna kupigana. Vinginevyo mtu atakung'oa na anasema nimewekwa ili kung'oa na kung'oa wewe na kung'oa wewe najipanda mimi. Mtu mmoja alihamisi, nisikilize. Mtu mmoja alihamisi kwenye semina ya vijana akauliza swali, Pastor, naomba uniambie kama kuna binti amechumbiwa ila hajaolewa bado, na mimi moyoni mwangu nampenda, je, naruhusiwa kufanya mambo nikang'oa mtu? Sema sikia, mambo yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Hujaoa, hujaoa. Uchumba sio ndoa. Wewe zembea tu. Shachumbiwa sasa najiandaa na senda, naangalia dinkara. Unaangalia dinkara eh? Pigania vitu vyako. Hili ni kanisa la Wajeda. Wajeda. Wajeda ni watu wa mabavu. Una mchumba wako hujampeleka kwa Pendaeli. Tena kati ya watu wa hatari ni wewe una mchumba wa kimya kimya. Utakwapuliwa, huna pa kwenda kushtaki. Shangaa tu tangazo la uchumba, ehe. Kaka mwana mbura yapi anamchumbia Kabula. Kabula huyo ni wangu, huyo alikuwa wangu, alikuwa wako, umeng'olewa sasa. Uling'olewa.